Tunakusaidia kuizalisha, na ndio sababu tumesema wale wafanyabiashara wote wa huku madukani, wale wa sokoni, wale wa bodaboda, kwa sababu shida yenu kubwa ni mambo ya access to credit, ama mahali unaweza kukopa pesa, hamujulikani kwa bank, hamuna security, hamuna title deed, hauna logbook, haujulikani mahali popote. Tumesema mwaka huu tunaweka hazina maalum inaitwa Hustler Fund, tunaweka bilioni 50. Nyinyi mnanielewa? Tunaweka bilioni 50 kwa Hustler Fund ili wewe mtu wa hapa Kapenguria na sehemu zote za West Pokot uweze kupata mahali unaweza kopa pesa bila ya kuitishwa interest na bila ya kuitishwa security. Ile kitu moja tu inatakikana kwako ni uwe memba ya SACCO ama uwe memba ya cooperative ama uwe memba ya kikundi. Hiyo inatosha, tukupatie pesa uendeshe biashara yako, ndio tufukuze umaskini kutoka mashinani. Tumekubaliana? Unajua mimi nimekuja hapa West Pokot mara nyingi. Tumekuja tukafanya harambee ya bodaboda, tumekuja tukafanya harambee ya kina mama, mpaka ule mtu ya kitendawili akaanza kupiga makelele. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui alitoa milioni 2, sijui alitoa milioni 1, sijui ametoa wapi pesa. Mimi namwambia mtu ya kitendawili, wacha kulalamika shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini, ndio muwache madharau. Unajua wewe mtu ya West Pokot, hii mwaka lazima tumalizane na madharau, si ndio? Unajua kuna watu wanafikiri ati sisi ni masquatter kwa hii nchi, ati kwa sababu hatujazaliwa sijui kwa nyumba ya nani ama nyumba ya nani. Mimi nataka niwaambie watu wa West Pokot, tunasema hivi, mwaka huu tunaweka pesa vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama Kenya Airways, tunaweka pesa ya serikali pia kwa biashara ya mama mboga na mtu ya bodaboda na mtu wa huko chini, ndio tumalize madharau. Simulisikia hao majamaa wa kuzimia walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda ati kwa sababu ati bodaboda kuna wakora wengi. Tukawaambia wakome na wakome. Juzi mumesikia huyu mtu ya kitendawili ati anasema anataka kufunga biashara ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili ni kumbavu si kumbavu? Mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza watu wa West Pokot, kwani iko makosa mtu akifanya biashara ya mtumba? Ni dhambi kuvaa nguo ya mtumba? Ni makosa ama ni hatia? Namwambia mtu ya kitendawili.